بدا بدا الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فأقر الرسلا فضلا وعلا.
Kama nilivyokuambia, yale mambo yote ambayo tuliyofanya kule ni uyazingatie. Nakwambia ndugu yangu, zingatia.
Usijali kwa hilo, nitazingatia kama nilivyoambiwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Nitakuwa makini sana, nitazingatia yote kama alivyonieleza. Kwa hiyo mimi naona wewe waelekea safari.
Naam.
Basi inshallah mimi nikutakia safari njema uendako, na mimi nami acha nielekee nyumbani.
Basi kheri, inshallah tutaonana.
Inshallah.
كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته، كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته. الله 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 الله. أزكى النسب على الحسب، كل العرب في خدمته، شعت الشجر نطق الحجر، شق القمر
Lailatul Qadri ni usiku wenye cheo. Tunaambiwa kuwa Lailatul Qadri khairu min alf shahr, yani ni bora ule usiku mmoja kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikati waruhu fiha, ushuka malaika na Jibril ndani yake, biidhni rabbihim min kulli amri salam. Vipi vipi kaka?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali zenu?
Tashukuru, alhamdulillah.
Naona mwatoka msikitini.
Tulitoka msikitini kupata mawili matatu na swala kabisa, hivi ndo twarudi.
Inshallah khairi. Basi mimi sikuwahi msikitini maana nimechelewa kidogo kwa foleni barabarani.
Ile za safari vipi kwa utokapo?
Za safari alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, njema kabisa.
Alhamdulillah.
Basi tungeingia ndani tukapata riziki.
Sawa sawa. Sawa sawa.
الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فأقر الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبل بدلالته، فأقر الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبل بدلالته. الله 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 الله
Mke wangu, mimi nawahi kwenda madrasa.
Be mume wangu. Ndiyo.
Naona nikuache kidogo sababu wale watoto kule ikiwa hakuna mwalimu basi wanasumbua sana.
Kweli.
Kwa hiyo wewe chukua hii pesa utafanya matumizi ya chakula cha jioni. Sawa?
Aya, inshallah.
Sawa sawa habibti. Haya.
Aya, ende salama.
كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته، كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته.
Wewe ndo kaida yako. Mara ngapi mimi naja pale naita naita naita.
Ni kwa sababu mambo mengi, watu wajua mambo mengi hutokea, na
Wewe wapenda kujitetea. Ha?
sio kama najitetea, ni ukweli, kwa sababu huwa na shughuli nyingi mwenzako.
Yule si ni Amina yule.
Ndiyo, ni Amina kabisa, ni mtoto Sayyidatina Aisha.
Mtoto Sidati Aisha yule. Mtoto wa kike wa Kiislamu mchana wote uko upe. Yuasimamisha chochoroni na mtoto wa kiume. Tena watongozana wale.
Yule ni Amina mkweli, mtoto wa Sayyidatina Aisha mkweli, lakini unaposema kwamba wanatongozana, hilo si kweli.
Si kweli vipi wakati mambo yanajionyesha yale Abdalla?
Si kweli, kwa sababu sisi twaishi katika maisha ya Kiislamu na katika mazingira ya Kiislamu. Unapodhania kitu na si kweli, unapata dhambi nyingi. Na Mtume swalla antukataza kudhania. Kwa sababu gani? Asema iyyakum wa dhanna fa inna dhanna aqdabul hadith, yani tujiepushe sana na huku kudhania, kwa sababu kudhania ni urongo wa mazungumzo. Sasa wewe umemdhania kwamba yule watongozana, kumbe waelezana mambo katika dini, wanafundishana aya katika Qur'ani, huwezi jua, labda wanafundishana swala. Kwa hiyo ni urongo wa mazungumzo kweli.
Sawa bana, mimi naona yao tuachana nao, sisi tuende naye. Na kama nilivyokuambia si nije pale nianze kuita mimi.
Shughuli tu ndugu yangu zile. Sometimes muelewi.
Walau shatman min khairi jawabi lahuma. Haya, tuanze kusoma mpaka hapa mpaka mwisho. Kama adhabul walidaini hiya 12 adhaba. Sin an tasma'u kalamahuma walau shatman. Huyu Abal Hussein anaitwa Simba Marara kwa jina lingine. Huyu bwana alipokuwa kijana alikuwa na mbio za kufukuza wanyama na kula. Kila anapoona mnyama yuko mbio na kumfukuza na kumkamata. Lakini siku moja Abal Hussein alizeeka, ikawa hawezi tena kufukuza wanyama. Ikabidi sasa Abal Hussein ndipo akaamua kwenda kujificha kwenye pango na kukaa kusubiri mboga ije yenyewe pale. Lakini siku ya Abal Hussein alipita bwana mmoja anaitwa Punda Milia. Abal Hussein akamuona akamwambia, ndugu yangu, mbona nipita kwa mbali na naona njia ni hii, njoo nisalimie ndugu yangu. Yule punda milia akamwambia, da, Abal Hussein natamani sana kuja kusalimia, lakini hapa naona miguu ya kuingia tu, hii ya kutoka sioni.
Kwa hiyo ina maana yeye bwana Abal Hussein anamuita pundamilia ili akienda kule amle, sio?
Ndiyo maana hawezi tena kufukuza, angepata wapi chakula? Lakini naomba tuombeni dua inshallah, alafu baadaye nitawaelezea Abal Hussein vipi maisha yake yalivyokuwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika arhamar rahimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Ah, jamani lila mimi naona uache nende mihangaiko yangu. Lakini inshallah jioni mimi nitakuwa nisharudi. Kimegi. Mimi naona misa kwa SB.
Subhanallah.
القمر بإشارته الله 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 الله.
Kama nilivyokuambia, yale mambo yote ambayo tuliyafanya kule ni uyazingatie. Nakwambia ndugu yangu, zingatia.
Kwa bwana Monkilo, kwa bwana Kidole.
Naam. Naam.
Karibu bwana.
Asante, shikamoo mzee.
Marhaba kijana.
Kuja kwa mara nyingine tena, kama unavyojua kijana wako.
Naam, naam kijana.
Ushaona? Nimekuja na bwana mdogo hapa.
Naam, naam.
Ushaona? Nataka awe kama vile mimi.
Kijana, unaweza. Kijana, unaweza. Uko tayari kwa masharti?
Ndio, niko tayari.
Uko tayari kijana?
Niko tayari.
Unaweza kijana.
Ndio naweza.
Unaweza kijana.
Ndio naweza.
Kamata, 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 usiogope kijana, usiogope, usiogope. Nipe, nipe mwenyewe, nipe. Ficha kijana, ficha, ficha kijana, ficha, ficha, ficha kijana, ficha, ficha. Kijana. Kijana, kijana, mizimu yote nakutambua.
Ndio mzee.
Sawa? Hiyo ni irizi kijana. Hiyo si tasbihi, hiyo ni irizi kijana. Sawa kijana? Mizimu yote nakutambua. Sawa kijana?
Ndio mzee.
Masharti. Sawa? Masharti. Asiwahi kuigusa mwanamke yoyote hiyo irizi. Chonde chonde kijana, chonde.
Vipi bana, unaonaje kuhusu ile issue ya jana?
Yaani Abdalla, kusema kweli ile issue jana mimi nashindwa kuelewa kabisa. Yaani inanitatiza, nashindwa kuelewa kabisa.
Kwa sababu mi nashangaa iweje wewe ni mtu wa kawaida pale huwa waja mara kwa mara. Sasa iweje yeye kitu kidogo kama kile apandwe na hasira akasirike au dhike na kuchukua tasbihi tu kumpa mke wake?
Mimi hiyo ndio inaninyima usingizi. Yaani nawaza kuanzia jana. Tasbihi tu kuchukua na kumpa mke wake, Hamisi ndo ananiropokea vile, anaangalia na jicho lile.
Sasa kwani hebu nikuulize, wewe ushawahi kugombana na Hamisi labda kuteta ama kukasirikiana naye kwa muda fulani huko nyuma?
Mimi Hamisi sijawahi kabisa kukwaruzana naye. Mimi nimeishi naye miaka yote kama ndugu yangu. Yaani mimi ndio Hamisi sijui mimi nimemkosea nini. Ile tasbihi tu ile. Lakini mimi nikiangalia ni mimi sidhani kama ni tasbihi tu. Kuna kitu. Kuna kitu. Ila unaona mvua ndio ishaanza. Tutunze tukamalize ndani.
الله الله كنز الكرم مولى النعم
Kusema la kweli, yani jambo la kushangaza shemeji. Eh? Yaani tasbihi tu mume wangu ndo yamfanya achukue tasbihi na adhabu. Kulikuwa kuna lipi la makosa?
Shemeji, yani mimi ile issue jana kama naiona. Hata mimi imenitatiza sana na tafakari nikiwaza. Sijui kwa nini Hamisi alikuwa vile.
Basi kama kilivyokutatiza wewe, mimi ndo kimenishinda mpaka nimeamua nikuite nje nikuulize, labda pengine mlikwazana na Hamisi pengine.
Kwenye kumbukumbu zangu mimi sikumbuki hata siku moja kukwaruzana na Hamisi. Na Hamisi nimeishi naye siku zote kama ndugu yangu. Ila jana nashangaa kwa sababu ya tasbihi tu aliniangalia na jicho lile na akanikaripia.
Sasa itakuwa kwa na nini Hamisi?
Ila kama nilimkosea mimi basi yeye ataniambia na niko tayari nitamwomba msamaha. Lakini mimi nikikumbuka mimi Hamisi sijaimkwaza hata siku moja.
Sema! Sema!
Mimi nimekuja na matatizo. Nahitaji unisaidie. Nakumbuka nilipokuja ulinipatia ile hirizi na ukaniambia mke wangu asiwahi kuishika. Lakini kwa bahati mbaya amefanikiwa kuiona na kaishika.
Haiwezekani, haiwezekani kijana, haiwezekani. Mizimu yote inayumba, mizimu yote inayumba, mizimu yote umeyumbisha kijana, mizimu yote umeyumbisha, umeyumbisha. Naomba uende.
Nipe nafasi nyingine babu, nisaidie babu.
Sina nafasi ya mwisho, mizimu yote imekasirika. Naomba uende. Nywele, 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 nywele.
Nipe hata nafasi ya mwisho babu.
Mizimu itashusha adhabu kijana, la sivyo nikupe wewe adhabu. Naomba uende kijana, naomba uende. Nywele, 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 nywele.
Basi kama ni hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta suluhu, maanake atasema nini?
Kabisa shemeji. Bana, basi mimi nilikuwa na wito wako tu ndo nakuja usikize, ila ningeomba niende nikaendelee na shughuli zangu. Kwa kuna sehemu ndo naelekea sasa hivi.
Na sawa shemegi, lakini utaweza kutoka na mvua yote hii?
Haina shida, mimi mwanamume bana, nitajificha ficha hivyo hivyo na nitafika.
Mvua zina mahoma hizi.
Usijali.
Ah, basi sawa shemegi, karibu.
Ah, sawa, asante inshallah.
كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته. الله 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 الله.
Salamu alaykum.
أزكى النسب
Wa alaikum salam.
Vipi kaka?
على الحسب.
Wema.
Kwema, lakini naona unapita msikiti na sio mazoea yako kaka, kwa sababu mimi nimezoea mara nyingi kupatana na wewe msikitini, lakini siku hizi imekuwa kukupata msikitini ni kama mbeye kitu ambacho hakiwezekani kaka. Kwani kuna nini?
Hebu kwanza tulia hivyo hivyo. Yaani afadhali pia nimekukuta katika eneo hili. Sasa basi nataka nikupe ujumbe mfupi sana. Umfikishie Yusufu.
Yusufu?
Ndiyo, si rafiki yako wewe. Mwambie sihitaji kumuona nyumbani kwangu na sitaki mazoea na mke wangu.
Sasa kaka, unaposema hivyo sikuelewi, kwa sababu ninavyojua mimi Yusufu siku hizi tunamchukulia kama ndugu, yani amekuwa ni ndugu yetu. Alafu ukisema akae mbali na mke wako sipati picha kaka.
Kwanza sikiliza nikwambie, Yusufu sina ukoo naye wala damu. Sitaki kumuona nyumbani kwangu na sitaki maelezo yako.
Lakini kaka, Yusufu si ni kama ndugu yetu?
Ni ndugu yetu kwa wapi? Nimekuambia sitaki maelezo, fikisha ujumbe.
محمدنا هو سيدنا والعز لنا لإجابته. الله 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 الله
Nishakwambia usinifuatilie. Sitaki kuongea na wewe mimi.
Sasa utakuongea na mimi kitu gani mume wangu?
Niongee na wewe nini sasa?
Naomba tuongee mume wangu.
Kitu gani tuongee?
Naomba tukae tuzungumze.
Kwa nini kila siku nisikilize mimi wewe?
Sio kwamba sikusikilize mume wangu, basi tukae tuongee.
Nishakwambia sioni sababu kukaa na wewe chini kuongea.
Una sababu kukaa na mimi chini vipi kuongea mume wangu? Na haki kukaa na wewe chini tukaongea mume wangu.
Nishakwambia siwezi kaa na wewe chini, usinilazimishe.
Huwezi kwa nini sasa?
Sitaki, nimekwambia.
Kwa nini?
Kwa nini unisikilize ninachokwambia?
Na wewe mbona hutaki kunisikiliza? Basi tukae chini tuzungumze.
Sioni sababu ya kusikiliza kwa sababu wewe ni kikwazo kikubwa sana kwangu mimi kunisumbua.
Ngoja sikuelewi mume wangu.
Kaa kimya.
Sasa kwani ninakukosea nini mume wangu? Mimi kwamba tukae chini tuzungumze. Kuna makosa gani mimi ninafanya?
Nyamaza. Ukileta ujinga nitakupiga kibao kingine, mshenzi wewe.
Ah, jamani. Angalia shemeji. Mambo gani unafanya kaka? Hamisi, mbona ujifikirii? Wewe si ustadi. Haya ni mambo ambayo kwamba hayahusiki katika dini. Mwanamke apigwi.
Hebu nyamaza na wewe. Kitabu gani cha imani kile kwambia mwanamke apigwe?
Al-Qur'an al-Karim, kitabu cha Qur'ani kinakataza mambo kama haya.
Ndivyo kinavyokuambia wewe, sio? Kuwa na adabu alafu usinijie kiuniuni, umesikia?
Sivyo kina.
Ungelitaka kujua kitu gani anachofanya amekosea. Na mwanamke anapokosea lazima apigwe ili awe sawa.
Lakini apigwe namna hii.
Apigwe namna ipi?
Mwanamke hupigwa na kanga, Pigwa na maneno tu yale madogo, lakini wewe unampiga unamuumiza namna hii.
Na wewe upumbavu wako huo, subiri uoe, alafu mke wako mpige kwa kanga kama unavyotaka wewe. Alafu wewe mpumbavu mmoja kabisa kama wewe pia sijakuona.
Kwa hiyo unanitusi.
Sio na kutusi bali na kutukana tu. Mjinga mmoja wewe.
Pole shemeji, ni hali tu ya kawaida.
الله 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 الله. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته. الله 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 الله.
Shemegi, mbona unzubazubaa hivyo kama una mawazo nani?
Kwa kweli shemegi, mimi nina mawazo na mawazo yenyewe hata wewe mwenyewe katika taswira waweza kuyadhania. Ni kwa sababu lile tendo lilotendeka kipindi cha nyuma kidogo hakikuwa cha busara na hakikunifurahisha. Ndio maana kidogo nina mawazo.
Kweli shemegi, mimi pia nimeumia kikweli, lakini tafanyaje? Yashapita. Mimi hata hao yashanitoka akilini.
Kwa kweli yaisha kutoka kabisa.
Kabisa. Nino mimi niko sawa kabisa kama kawaida.
Safi nia mwenyewe. Basi kwa hilo mimi nina furaha kwa kweli, ni jambo ambalo kwamba limenitia furaha, yani nasikia raha.
Sasa kama umfurahi wasikia raha, ndo kanipeleke dukani.
Sawa.
Kanunue vitu.
Sasa.
Una uwezo wa kumfanya chochote, lakini usirejee kwangu. Basi una uwezo wa kumfanya chochote kile kupitia hiyo hirizi.